Kwa ujumla tunashukuru sana kwa kazi nzuri kanisa la Moravian inaifanya. Tupende kuchukua nafasi kwanza kuishukuru viongozi wa jimbo, Baba Mwenyekiti Simtengu pamoja na timu yake, makamu mwenyekiti Bwigane pamoja na katibu mkuu mtendaji wa jimbo kwa kufanya kazi nzuri kulisimamia jimbo hili pamoja na sehemu yote ya eneo la mission. Tunashukuru Mungu, kazi ilianza muda mrefu, kipindi cha miaka ya nyuma kidogo, akiwa mchungaji mwenyekiti wa eneo la mission, Mchungaji Siwele, ambaye alikuja kuanzisha mahali hapa, lakini katika kuanzisha kwake alianza kununua maeneo kama majengo yanavyoonekana. Majengo haya yote yalikuwa proposed, maeneo ya ardhi ya mahali hapa pote ilikuwa proposed na yeye na kuandaa namna kununua na kuyanunua, na baada hapo akaanza kujenga chekechea. Chekechea ikakaa, baada ya muda fulani ikaonekana maendeleo ni mazuri. Kipindi cha uongozi wake akaanzisha primary school. Kwa kweli primary school na yenyewe ikaendelea vizuri, akaendelea tena kuongeza na majengo mengine kulingana na wafadhili walivyokuwa wanatufadhili. Baada hapo muda wake wa kukaa Zanzibar kama kiongozi ukawa umeisha, akawa amepokea mchungaji Oden Ndile, naye akawa anaendeleza ile kazi ambayo mwenzake aliacha, mwenyekiti wa kwanza, yani mchungaji Siwele. Kwa kuwa ardhi ilikuwepo tayari na baba mchungaji ambaye alikuwa mkurugenzi wa shule pamoja na mwenyekiti eneo la mission Oden Ndile aliendeleza kazi nzuri. Kama mnavyoona kuna majengo mazuri yako hapa ya shule ya msingi pamoja na sekondari, na akaendeleza ile kazi ambayo mwenzake mchungaji Siwele aliiacha. Na mpaka mimi nimefika, nami naendeleza pale pale ambapo mwenzangu alikuwepo mchungaji eneo la mission mchungaji Oden Ndile, nami nimeendeleza pale. Sasa tumekuta kuna eneo la kuna jengo la sekondari, yani maabara ndio imejengwa, na sasa tunaimalizia kuleta umaliziaji wa kutengeneza maeneo mazuri ya kusomea watoto na kujenga maeneo yatakayo mazuri kwa ajili ya kufanya majaribio ya watoto wa science, physics, biology na chemistry, na kuendeleza kujenga majengo ya sekondari ambayo tulikuwa hatuna. Na kwa sasa tena wafadhili wamekubali watatujengea majengo mawili ya madarasa mawili ya sekondari. Na tunamshukuru Mungu, wafadhili wameendelea kujitoa kwa moyo mzuri na wameona ni vema watoto wanavyomaliza sekondari basi wao wanapata elimu ya ufundi uweze kuwasaidia katika kuendesha maisha yao katika jamii na watavokuwa wanaishi. Kwa hiyo wakatuma pesa tukanunua eneo. Baada ya kununua eneo wakaendelea kufadhili, wameona sasa watujengee madarasa kwa ajili ya chuo cha ufundi. Na kama tulivyokuwa tumeona siku ya leo, Baba Askofu katika ibada ya leo amekuja mpaka kutembea eneo ambalo chuo cha ufundi kitajengwa na amebariki pale, pamoja na waumini wamehudhuria, pamoja na wafadhili wetu dada Bettina na mume wake Michael, pamoja na mainjinia tulikopo pamoja pale. Kwa eneo limeshazinduliwa rasmi na baba yetu Askofu Mwankuga ameshalizindua tayari, na tunaamini kulingana na wafadhili walivyokuwa wametamka, basi ndani ya mwezi mmoja huenda ujenzi huu utaanza wakishakamilisha mipango yote ya kuweza kupatikana kwa fedha. Basi tunaamini kabisa kwa moyo mzuri wa wafadhili na kushirikiana vizuri na kanisa la Moravian na uongozi wa jimbo, tunamshukuru Baba Simtengu pamoja na kamati yake tendaji pamoja na halmashauri kuu yote ya jimbo kwa kazi nzuri wanaosimamia kuleta injili Zanzibar pamoja na jimbo zima la Mashariki pamoja na Wamoravian wote wa Tanzania nzima, bara na visiwani.